Ben Pol na Anerlisa wanatafsiri halisi ya msemo wa kula bata. Masta hao ambao ndoa yao inasubiriwa kwa hamu baada ya kuchumbiana, wikendi hii wataimalizia Dubai katika moja ya hoteli za gharama zaidi duniani, Burj Al Arab. Mwimbaji huyo ameposti video hii ya chumba alichofikia na kuandika, "Good morning from Burj Al Arab." Hoteli hii hawakai mahohe hahe, sababu gharama ya chini kabisa ya kulala kwa usiku mmoja ni shilingi 2,200,000, ambapo kuna vyumba vyenye gharama ya hadi shilingi milioni 33 kwa usiku mmoja. Kuna chumba kiitwacho The Royal Suites ambacho kina gharama kuliko vyote. Ili kulala kwa usiku mmoja kwenye chumba hiki utahitajika kuweka mezani shilingi milioni 63. Hoteli hii ya nyota 5 ipo kwenye jengo refu sana, limekwea hewani kwa urefu wa futi 1000. Ajabu jingine ni kuwa hoteli hii imejengwa mita 280 pembezoni mwa kisiwa kilichotengenezwa na binadamu. Dola milioni 650 zilitumika kuijenga hoteli hii. Na hii sio hoteli ya kwenda hovyo hovyo tu, ni sehemu inayolindwa sana na kuingia ni lazima ufanye booking mapema au uwe na mwaliko. Kuna nguo za kuvaa pia, ambapo huruhusiwi kuvaa kaptura au sneakers. Kwa maisha haya ya Ben Pol, ndio maana mmoja ya watu anaofanya nao kazi kwa ukaribu, Fadhili Kondo, ameishia tu kumwambia, hapa mzee, umezima rasmi ile tabia ya watu kuwa wanajirekodi hoteli wanazofikia. Tumekoma rasmi na hatutarudia ng'o. Una mtazamo gani kuhusu na bata hili analoendelea kulila Ben Pol? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya SNS ili